Kuliamsha dude, na unajua kesho kuna party ya Bugatti. Kwa hiyo na mwaliko wa Bugatti huu umeniharakisha kurudi kwa sababu kaka mkubwa yule. Kesho kwa tutakuwa tutatembelea mbuga zile kwa ajili ya kwenda kumwangalia yule twiga na kumwangalia twiga yule wa Manara. Alafu nadhani kutakuwa na wanyama wengine. Kimwacha twiga kutakuwa na swala, kutakuwa na tembo kama kina Aida. Kwa hiyo kesho tunatembelea mbugani. Wenyewe anakuambia save the date tarehe 18.
Kwanza umejisikiaje kuwa moja kati ya waalikwa ambao wamealikwa kwenye Royal Party ambayo inafanyika siku ya kesho ya tarehe 11?
Ile inaitwa Royal Engagement. Yaani bana, hiyo ni kitu kikubwa kwangu. Kwanza shout out kwa Haji Sunday Manara El Bugatti, semaji la wananchi ambalo kwa sasa liko limefungiwa, lakini niseme kwa kipekee kutoka kwenye sakafu wa moyo wangu, ni heshima kubwa kwangu kuipata nafasi hiyo, kwa sababu hebu fuatilia wageni waalikwa wengi sana ni mastaa nchini, viongozi wakubwa wa taifa hili wamealikwa na El Bugatti, na ukialikwa kwenye engagement ya ndoa, yani ni baraka, kwa sababu watu wanaelekea kwenye jambo la Mwenyezi Mungu. Kwenye kufunga ndoa ni jambo la kimungu. Kwa hiyo tumealikwa watu wa Mungu, na ndio maana umeona hata kibarashia changu sasa hivi kimetoka Tanga ni kile cha kimungu. Kwa hiyo nimekubali wito wake, na ndio maana nimefunga safari kutoka Tanga kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumsupport El Bugatti kwenye jambo la kimungu, jambo la kiroho, na kwa sababu jambo ni la unyamani, manake pale tunapoingia ni mbugani, tunaenda kumwangalia twiga, tumpe baraka zetu twiga, aolewe na kaka yetu, maisha yawe marefu kwao. Mwenyezi Mungu awajalie watoto waliowema, awajalie kila lililo jema katika ndoa yao. Kwa hiyo tumerudi, na kwangu mimi imekuwa ni kitu kikubwa. Unaona mwaliko ni watu wachache, na katika watu wachache mimi nimo.
Tumezoea kuona kwamba neno unyamani linatumika upande wa pili. Wewe mwenyewe umelitumia neno unyamani hapa. Tuende na yale za story za baba.
Wale bwana sio jamani, wale kwao ni udundukani, wale ni madunduka. Oh, unyamani vipi?
Wale?
Wale ni madunduka, wana unyama gani sasa?
Okay.
Hebu wewe twende kwanza. Kwa mfano wewe unavyoona wale wana huo unyama ambao
Mbugani si kuna simba pia?
Yaani wanao huo unyama.
Mbugani si kuna simba pia, ukiachana na swala, ukiachana na twiga.
Wale madunduka ile. Yaani wewe wale twiga, unapomzungumzia twiga ni nembo ya taifa hili. Sasa kama Bugatti amepata twiga, ina maana nembo ya taifa, unapoambiwa kwenye mbuga za wanyama, nembo ya kwanza ni twiga kwenye taifa hili, sio simba.
Kwa mwananchi kaipata nembo ya nchi.
Mwananchi kapata nembo ya nchi, El Bugatti King. Sasa kwa nini usiende kwenda kuitembelea ile mbuga? Unawezekana na wewe ukakosa twiga ukapata swala, ukapata nyati. Wewe unaweza ukaenda kwenye ile mbuga ya Bugatti pale kesho kwa tarehe 18 alafu ukapata simba pale. Pale unampata wa nini? Sasa simba wa nini kwenye maisha yako? Maanake ukimpata simba kwenye mbuga kama ile, wewe umeenda kujaribia maisha. Pale tunaenda tutapata swala wale wadogo wadogo wazuri. Tukikosa swala tutapata nyati, tutapata wanyama wazuri wazuri ambao watakuwa wanavutia kwenye nyumba. Kwa hiyo mwenzetu tukapata twiga, unaweza kifo umetangazwa kwa kiasi kikubwa. Yaani hapa tukija si kwenye swala la utalii, baadaye tukija kwenye mambo mengine, taifa hili litakuja wageni mpaka nyenyewe mtashangaa. Robo finali hiyo nakwambia, robo ya AFCON. Sasa unazungumziaje kama timu inafika nusu finali au finali? Kwa hiyo mi kwangu najua support yangu mi ni kubwa kwa nafasi nilionayo, nitapiga maneno yangu, nitapiga pulling yangu. Mi shughuli ile ya Taifa Stars haiishi mpaka iishi. Ule Moroko mwepesi sana. Sare tunaokota leo kama sio ushindi.
Twanga mbili lakini.
Nakwambia mimi hizo mechi za kirafiki unazizungumza, yale ni mashindano. Tunaenda pale watu wanaenda kumwaga damu pale, yani unaruka kichwa sehemu ambayo mtu katia mguu. Hata kama mtu katia nondo unaweka wewe, unaweka moyo. Yani ile ndio ya timu unajua. Wachezaji wote duniani wanacheza, lakini malengo ni kuitwa kwenye national team kwenda kulipambania taifa lako kama mwanajeshi wa nchi hii. Naamini kwa wachezaji wa Tanzania, kwa upambanaji wao, kwa kikosi kile kilichoitwa mwaka huu, tunacho cha kwenda kujivunia pale. Yule Moroko yule, naongea leo na mechi ni leo. Yule Moroko yule dakika 90 za leo ataeleza kwa nini anacheza Tanzania.
Kwa mwanangu tumerudi kwa ajili ya naniliu hapa ya Royal Engagement.
Hapa Royal Engagement leo tarehe 17, kesho 18. Ndio maana nimeingia Dar leo.
Nashukuru sana.
Bugatti, tukimalizana na Bugatti tarehe 20 Young Africans tuna mkutano wa viongozi wa wanachama kwa ajili ya kuwapokea viongozi wetu akina Jimmy Kindoki, kuwapokea viongozi wetu akina Hamisi Jecha tarehe 20. Baada ya tarehe 20 ikiwezekana Mungu akijalia, kama kipato kitakuwa kimeongezeka, mchezo wa pili wa AFCON wa Tanzania nitakuwepo.
Kwa wiki ya moto.
Hii wiki yote ya moto naitendea haki taifa langu.
Nashukuru sana.
Kipindi hiki cha mapumziko ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni sehemu ya kwenda nyumbani kidogo kutalii. Inasaidia kwenda kusalimia wazee, kusalimia wajomba. Kwa hiyo Tanga mimi ni nyumbani, sehemu ya pili ya maisha yangu baada ya Dar es Salaam, Mwanza, Tanga. Kwa hiyo nilienda kama nyumbani.
Okay.
Na nilienda nimeenjoy.
Yeah.
Nisikufiche, nimekutana na wananchi wanaifurahia Yanga yao. Yaani nilikuwa barabara 14 pale, ile barabara 14 kuna kibanda umiza kimoja hivi. Wapo wadau sana wa soka, yani watu ambao wanajua mpira kweli kweli. Kwa muda ambao nimekaa, maanake nimekaa kama siku 7 hivi baada ya mashindano ya Mapinduzi nimeingia pale. Yani wananchi wanaenjoy kuiona Yanga yao, wanaenjoy kuwaona wachezaji wao. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha ni namna ambavyo wanaifuatilia AFCON kutokana na wachezaji ambao wanacheza Ligi Kuu Tanzania Bara, na sehemu kubwa ni wachezaji wa Yanga ambao wako kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanaenjoy kuwaona kina Djigui Diarra, kuwaona kina Stephane Aziz Ki Magician wakiwa wanafanya makubwa kiwanjani. Kwa hiyo nimeondoka pale nimeshiba na ushabiki uliopo pale barabara ya 14. Ni hatari, lile banda ni hatari kwelikweli ndugu yangu.
Kwa hiyo wanasema kwamba Tanga raha.
Tanga ni raha na atakaye aje. Kwa hiyo sisi tulioenda tumepata burudani, tumerudi kwa sababu national team ya Tanzania unahitaji kuiona kwenye changamoto nyingine. Mkiwa nyumbani mnajadiliana na katika vile vijue vya soka vitamu vitamu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo credit zinaongezeka kwenye ujuzi wa soka. Kwa hiyo tumerudi, tumekuja. Yeye ni Mtanzania na anaipenda kuishabikia, lakini uwezo wa kupiga pulling kubwa kuishabikia Tanzania kwa dakika zote 90 ni tofauti na atakavyofanya ndugu yangu yule mwalimu, ni tofauti na atakavyofanya Jimmy Kindoki, Sugodi Yanga, Sekeli, Sukina nani, wale mashabiki unaona kina mzee wa pasi milioni, ni tofauti na atakavyoenda kushabikia watu wengine ambao tunawaona wanaenda kufocus kwenye timu, kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo hawa viongozi ambao wanayo nafasi kubwa ya kipato, wanao uwezo wa kuwapeleka watu hata kwenye game mbili, kuifanya timu yetu ikavuka kwenye ile hatua, kwa sababu timu ni mashabiki. Tumeona pale, mimi nakwambia, Burkina Faso wameshinda mechi kwa sababu ya mashabiki. Quality zilikuwa zinaendana sana na waliokuwa wanacheza nao, lakini idadi kubwa ya mashabiki wa Burkina Faso kwa ukaribu waliokuwa nao na Ivory Coast ndio mwapa matokeo Burkina Faso. Namibia sehemu hivyo hivyo, quality sawa, walikuwa na quality nzuri, lakini mashabiki pia wamesupport kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo viongozi ambao wana nafasi, wana uwezo, hata sio tu viongozi, tukizungumza hata madoni wa nchi hii ambao wana uwezo, kina Bakhresa, kina nani, hawa mimi 30 naweza kuamudu kuwaweka pale, wakaenda kuangalia game mbili au moja, wakarudi Bongo. Wafanye hivyo, twende kwa ajili ya taifa letu. Hii Tanzania ikishinda AFCON pale, mimi nakwambia tano.
It's not a game, it's a rage thing.